Young Dar es Salaam, mtu mwenye jiji lake inakuwaje?
Poa poa, nice.
Umependeza sana.
Yeah, shukrani sana.
Bwana, kwa sababu leo ni siku ya mahaba, tutegemea leo Young Dee labda angekuja na shemeji yetu, lakini naona uko na timu kubwa ya washikaji.
Yeah, lakini ndio hivyo, kwa namna ambavyo nilikuwa iko nje ya uwezo wangu sikuweza kuja naye, lakini haikumaanisha nisije kwenye siku kubwa kama hii. So yeah, maana ya upendo sio lazima iwe kwa mtu mmoja, inaweza ikawa kwa watu wengi, familia. Nikuja labda na mtoto wangu nini, lakini kwa sababu nilishindwa kuwa na mwenzangu haimaanishi nishinde kuja kuonyesha upendo. So yeah, niko hapa, I'm here.
Yeah.
What's up?
Bwana, kwa sababu leo ni Okay, Nyanguva ni bonge moja la hapa.
Umesikia Nyanguva kwanza? Which song is your favorite? Ngoma gani ambayo unaikubali?
Zote kali D, hujakosea.
Appreciate.
Bwana D, kitu kimoja au vipi? Zuchu leo ni siku yake kubwa sana, anaenda kuandika historia Tanzania. Zuchu ni mwanamke ambaye anapambana. D, unaweza kumzungumzia vipi?
Popote unapoona mtoto wa kike anafanya vitu vikubwa kama hivyo, lazima u acknowledge na usupport. So chochote ambacho kinaweza kutukutanisha watu wote kama hivi kwenye kama industry, that means ni kitu kikubwa na positive. So kwangu mimi hapa na support, na ningependa hii kitu isiishie tu kwa Zuchu tu, kwa watu wote ambao wako mtaani hawajapata nafasi, waamini inawezekana, kwa sababu hata Zuchu alitoka kwenye mazingira ambayo hakuwa na nafasi yoyote. So inamaanisha kila kitu kinawezekana. So kama upo mtaani usikate tamaa, especially kama ni msichana mzuri una kipaji, Mungu ana sababu na wewe. So meaning kwamba usiache kufight, kutimiza kuamini kwenye ndoto zako. Kila kitu kinawezekana.
Tumeona tuzo za muziki zisharudi na tayari category zishatoka, watu washaziweka zipo wazi. Category gani ambayo walikuwa wanatamani zaidi kuweza kuiona katika usiku wa leo?
Of course mimi nafanya rap, so kwenye rap, kwenye msanii bora wa kiume, kwenye maproducer wakali, kwa sababu pia niko Dream City tuna producer, tuna recruit new talents ama producer, so ningependa kuona maproducer akionyesha pale na new talent.
Nini?
Yaani mimi napenda kuona muziki ukikua kwa style hiyo, yeah.
Lakini kuna baadhi ya wadau wa muziki na kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumzia na kubeza baadhi ya huu muziki ambao umeingia ni piano, na Dee ni miongoni mwa watu ambao wameapia katika muziki wa piano. Wewe unadhani nini haswa ambacho walikuwa wanakilenga wa jamaa kukandamiza muziki wa piano?
Siwezi kujua kwa nini, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuzungumza mtazamo wake, lakini ukiniuliza kwa mtazamo wangu labda naweza nikaa na jibu zuri zaidi. So, yeah.
Bwana, mtazamo wa D umekaaje?
Kuhusu amapiano. Na kuhusu amapiano sioni kama ni changamoto, kwa sababu kuimba muziki wowote wa unaotoka Afrika kwangu mimi haiwezi kuwa tatizo, kwa sababu ukifuatilia hata nature ya muziki wa rap, hip hop, tumeshaimba trap ambazo zimetoka Marekani, tumeshaimba crunk, tushaimba R&B, tushaimba everything. So kusema shida kuimba muziki ambao una sound inatoka Afrika ukaiona ni tatizo, sidhani kama ni good state of mind, especially kwenye leo kizazi hiki ambacho tunataka tuwe huru, tuwe wa Afrika kitu kimoja, tuwe na sound yetu. Sidhani kama ni poa kuishi kama amapiano ni muziki ambao ni changamoto kuimba. Tuna uwezo kuimba kwa sababu hata sehemu ya muziki mkubwa wa South Africa siku hizi washaanza kuimba hadi Kiswahili. So kama tukianza kufikiria hiyo, nadhani kama haitakuwa ni kitu kizuri.
Bwana, labda uweze kutupa mashaka mpango wa D labda kuleta sasa zao lake kwenye mziki umekaa vipi D? Tunaona sasa upo muda mrefu sana kwenye mziki lakini hamna zao lako mzee wangu. Emleke sawa D.
Na Chikibobu hapa anakuja so soon, na mimi ana tayari ashafanya vitu vikubwa, lakini hata mimi mwenyewe mimi sipendi kuongeaga sana na itafika muda wake mabwana, sorry kwanza hata hii press haikuhusu. Yeah, so nadhani nimekujibu jibu lako. Swali lako, my bad. Eh bana, acha sisi tuongee.
Bwana D, asante kwa muda wako bwana.
Bwana.